ODM last time walinisaliti. This time we are saying haitakuwa na kitu kama hiyo. Tutapikana, na ndio kwa maana mimi nataka kusimama hii kiti ya chairman ya Nairobi, ndio tufanye nini, tuimarishe chama. Chama ya ODM iko na wakora wengi sana. Wale wanatafuta pesa kutoka kwa wapinzani wetu kuja kufuruka sisi hapa ndani. Kabla hata tujaenda huko, mtu amesimama ananiambia sasa Tim Wanyonyi atakuwa deputy wa chama mwingine, asijui alikuwa anaitwa nani. Wamemleta tu. Kwa hivyo deputy hakunanga kazi wako nayo. Anaenda huko city walikusoma magazeti. Nikawauliza, mimi have campaigned, I want to be governor of Nairobi. Sasa nitarudi kwa watu niwaambie sasa mimi ni deputy. Wataniamini? Nikawaambia nao, naona njama mnataka ku destroy me. Afadhali let me go back and serve the people of Westlands. Lakini wakati huu tutapikana na watu. Nyinyi na Nairobi yote tutakuwa na jeshi letu. Tutatoka one by one. We go to Orange House and demand for our certificate. Ndio? We shall also not accept hii coalition ambayo mara nyingi tunaungana na watu hawana chochote, lakini wanafika hapa wanataka kula ODM. Si ndio? They have been killing ODM slowly by slowly. We surrender our seats and we lose them. This time, wacha party ikuwe strong. Coalition world over. Always the dominant party ndio huwa inakuwa na nguvu. Ndiye nasema hii itafanyika hivi na vile. Lakini hawa jamaa wamekaa kwa meza na baba, wame make demands. Wanataka wapewe viti kubwa.